Walikuwa nayafuatilia, ila itakuwa ni afadhali sana unipee dakika fulani tuzungumze, sijui kweli utanisaidia
Ah, kukusaidia shamiki haina shida.
kweli.
Yeah.
Yaani ADASSA, nitakachokwambia kuna mwanamke fulani ambaye nimetokea kumpenda na moyo wangu umepasuka kwake. Ndio maana nilivyokuona nilijua utakuwa njia fupi ama utakuwa mbinu kunisaidia kumpata huyo mwanamke.
Sijui mwanamke mwenyewe unamjua?
Mwanamke namjua vizuri.
Una nani ya kwake?
Anwani inayo kabisa. Sasa ADASSA, nikuulize kitu. Kweli unaweza kunihakikishia utakuwa tayari kunisaidia kwa jambo lenyewe?
Ah, wewe usijali tu nitakusaidia.
Okay, good. Miracle, hakikisha umempigia huyo mwanamke simu ili ADASSA aongee naye.
Nachukua. Samahani shemeki, mbona namba yangu?
Ndiyo ADASSA, nashaukiwa kuambia kama mwanamke mwenyewe ndo wewe.
Vincent, unaongea nini?
ADASSA, tambua nafurahi sana kuambia kuwa hakuna mwanamke nitakayempenda jinsi ninavyokupenda wewe. Nikijaribu kuzamiria mapenzi yako, naona ni matamu kuliko hata dhabibu, maana najua wewe ndio utakuwa tabibu wa moyo wangu.
Ninavyoshukuru na jinsi ninavyoona mawingu yanavyopendeza, yani yanapendeza sana. Mwenyezi Mungu ni mwema sana, tena ni mzimu aliyekuwa mgumu sana, kwani aliumba hivi vitu hivi kabisa hatakuwepo. Hivi sijui unajihisi kwanza kuhusu nafasi hii. Hello. Ah. Baby.
Hmm?
Hey. My God. Hivi baby, najua unanikera. Afu unavyoongea nao uko wapi kwanza, zako ziko wapi unanisusia?
Lakini baby, nikuulize kitu. Unaweza kujisikia furaha wakati wasikia mtu anaongea vibaya kwa ajili yangu?
Ah. Sisi. Hivi kwanza labda kwetu yani jinsi tunavyopendana si wapenzi, sisi kweli kweli. Na kwanza nikimjua tu naweza kata kichwa chake.
Unajua kama nakupenda.
Nashukuru hilo najua.
Kwa sio kutakuja kunimwaga kweli.
Hivi maswali ya ajabu ajabu kama yale unatoa wapi lakini?
Lakini hivi ndio mnaishika na marafiki zako kweli?
Marafiki zangu wapi wale? Kwani unajua nina marafiki wengi sana.
Yule ambaye umenitambulisha kwake Vincent.
Vincent. Ah, Vincent ni rafiki yangu, yani wa damu naweza ongea, kwani hivyo tulikomaa tulivyokuwa kijiji kabisa kila kitu tulifanya na Vincent. Hivi kwani mpaka mgusie tu Vincent?
Kupendi. Ama unapenda nipige kelele kila mtu ajue kama sikupendi eh?
ADASSA, unavyoongea umefikiria kweli? Umefikiria ama unaongea tu kwa kupurupuka? Eh?
Unaniona mimi chizi eh? Sikiza nikwambie Vincent. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna kuomba na kulazimisha.
Dogo, angalia jinsi gani ya kumshauri dada yako ili muda wa siku asikuje kujuta. Maana nitakachowaambia hakuna mwanamke nitakayempenda kama yule. Ndio maana angalia jinsi gani ya kumshauri. Sawa?
Samahani kwanza, unaweza ukalazimisha mtu kukupenda? Amekwambia kwamba hakupendi, kwani umlazimisha?
Dogo, mpaka unamwata kunikosea adabu kweli? ADASSA, ni mara ngapi nimekwambia kama Benjamin sio mwanaume ambaye anakufaa? Unafaa kunipenda mimi sio Benjamin. Kapuku, kibaka. Ah, no. Saidat, nakuomba mpishi.
Vincent, why are you here?
Sitaji kujua na sitaji kusikia swali kama lile. Benjamin, tambua toka siku uliponitambulisha mwanamke, nimejisikia kufa na mapenzi. Na sidhani kama kuna mwanamke nitakampenda jinsi nilivyompenda. Yaani, tambua utakachojua, ADASSA hakufai, ananifaa mimi. Na siko tayari kukuachia mrembo, sipo tayari kabisa. Na sitowahi kuwa tayari hata siku moja.
Hivi kwa nini angelikukubali akanikubali tu mimi lakini?
ADASSA hajakupenda, Amekutamani, ila kinachomdhulumu ni moyo wake. Kinachomdhulumu ni moyo wake, na one day atakuja kunipenda mimi tu. Na afadhali nakwambia achana na ADASSA. Achana na ADASSA kabisa.
Siko tayari. Siko tayari kabisa kuachana na ADASSA.
Utamwacha ADASSA, utamwacha.
Sipo tayari. No.
Hivi kwanza jinsi unavyojiona Benjamin, unafaa kuwa na mwanamke mzuri kama na huyu. Unafanya kuwa na mwanamke kama ADASSA kweli? Ingawa mimi Vincent niko hapa. Na kuomba please, na kuomba niachie mrembo. Niachie mrembo, tunarudia. Sawa?
Hivi ungesema eti mimi sina budi ya kuwa naye, kwa nini angekubali? Kwa nini anaendelea kunang'ana na mapenzi yako? Unataka kuingia cha nguvu, hutoweza. Sikia nikwambie mpenzi wangu ADASSA, kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua.
Ndio maana sidhani kama kiatu ulichokivaa kinaweza kuzuia kuchechemea kwa nyasi ulilifanya na makusudi. Na kwamba give me the way.
Vincent.
Na kwamba nipishe.
Mimi sikutegemea unaweza nifanyia jambo kama na hili. Vincent, sikia nikwambie. Kelele za mlango hazimwasi mtu usingizi. Fanya kile utakacho. Nipo tayari.
Na usikuje kujuta. Na lazima uachane na ADASSA.
ADASSA, alifikafikaje huu moyo?
Si mwenyewe nikakuarifia kila kitu.
Vincent ni mtu mbaya, ni Okay. Okay, sawa dogo. Naomba ushike kwa ile duka basi mzee Mwanavita kupe mayai mbili uje nayo sawa eh? Nakuomba mayai mbili. Sawa eh? Oh my God. My heart. Vincent. Yaani mimi nimeishi na Vincent muda mrefu. Nimeishi naye. Vincent ni mtu mbaya sana tena sana. Vincent, maafa. Maafa.
Lakini baby, kwa nini unajua stori zake lakini ukaendelea kuishi naye?
ADASSA mpenzi wangu sina budi. Yaani ni kama ndugu yangu. Tuliishi naye kabisa kijijini. Kila kitu tulikifanya kijijini. Yaani okay, nitakachokuomba kitu kimoja sawa. Naomba kuwa makini. Uwe makini sana tena sana. Kwani Vincent mtu mbaya sana, maafa. Ye kwake maji na damu hachagui. Kwani mimi ni binadamu najua damu ni nzito kuliko maji. Bali kwake Vincent no. Hajui tofauti. Mpenzi wangu ADASSA, nashukuru sana kuwa ungali bado unaonyesha msimamo wangu wa mapenzi kwako. Sawa eh?
Lakini baby, ungemkataa siku ya kupata rafiki naye.
Okay, nitafikiria.
Nafurahi kuona jinsi mlivyopendeza kwa macho ya binadamu. Na macho yote ya binadamu mtakuwa yamewekwa kwenu. Na vile vile kama mmejipanga kwa kistari ni kama shetani anavyojipanga na malaika zake. Ewe Saidat, nikikuuliza shetani mwenyewe utaniambia ni nani?
Na boss. Yeah. Bila shaka shetani mwenyewe ni wewe boss.
God, nashukuru sana. Ila ni kitu kinachoenda kunisikitisha ya kama tumezalilika kwa macho ya Benjamin. Maana Benjamin amejua kweli nahitaji kumlazimisha ADASSA kimapenzi. Ijapokuwa ADASSA hanipendi mimi. Tambueni kitu. Mpo kwenye nyumba ya baba yangu na mama yangu. Baba yangu na mama yangu ndio walijenga hii nyumba. Lakini walivyoendelea kuniwekea jeuri, mwenyewe niliamua kuwamaliza. Ndio maana sidhani kama binadamu yote ana mamlaka kudiskasi na mimi ama kuwa kipingamizi kwangu. Isipokuwa kitu kimoja tu, kifo. Sidhani kama mmekuja kuspend muda ama ku lose time ama nachojua mmekuja kunifanyia kazi. Nitakachowaomba ni kuhakikisha umezingatia makauli namna gani tunaweza kumpata ADASSA, maana ADASSA sipo tayari kumwachia. Mirako, hakikisha umezingatia kauli yako.
Boss, kwa heshima zako. Boss, Benjamin na ADASSA ni watu wanapendana sana, na ni bora tuwaache ili waendelee na penzi lao. Siku nenda sikurudi, sijawaona penzi likilazimishwa. Ndio maana wahenga unena, penda kupendaye, asikupenda chana naye.
Hivi unaamua kuniambia kama sababu ADASSA hanipendi niache naye?
Nilichokuambia Adasa nampenda sana. Hivi kwanza umezingatia kauli yako? Potelea mbali.
Samahani boss.
Potelea mbali na kauli yako kabisa.
Samahani.
Saidat, hakikisha umezingatia kauli, sio kuongea kama kibaka.
Boss, Adasa na Benjamin wanapendana sana na ni kitu muhimu kwetu kuwatenganisha, lakini si rahisi. Ila nakuahidi kwamba tutalifanyia kazi.
Asante. Unavyoongea pale nadhani mimi na utakuwa bega kwa bega ama pete na kidole. Lakini Mirako, zingatia sana.
Samahani.
Mariana, unaweza kuongea kitu tofauti.
Kwangu mimi nimeona bora tuwamalize wote, sababu wataendelea kutudisturb.
Hivi Mariana, nikikuja kumaliza mwanamke nitakuja kumpenda nani? Ijapokuwa mimi niko pale kumpizia mwanamke. Potelea mbali na kauli yako. Jefa, unaweza kuona kitu tofauti kati ya hawa?
Ndio mkuu wangu. Unaona mkuu wangu, kwanza nikiwacheki naona wanaongea kiujinga sana. Ni sababu bosi wangu, kwanza ukinisikiliza itakuwa jambo la maana sana. Mimi niliona bora kwanza tukimaliza yule mwanaume na ubaki na mwanamke, mwishi kwa amani, sababu yule mwanamke anakufahamu bosi wangu.
Okay, nikijaribu kusikia maneno yako naona kweli sukari, nasikia sukari. Asante. Nilipokucheki sikujua kama unaweza kuongea maneno matamu kama yale. Asante. Hakikisha umejipanga sawa sawa.
Okay, nashukuru. Nadhani ni muda mwafaka Benjamin kumkaribisha malkia wake.
Shalom. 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 Furaha ipo? Nashukuru sana kuwa mmekubali mwito wangu kuja kusherehekea na mimi siku yangu leo, happy birthday, na mpenzi wangu miaka 3. Na jinsi alivyoongea mimi ni Benjamin. Kushoto kwangu anaitwa,
Shikamoo. Okay, kwa majina naitwa Adasa na huyu ni mpenzi wangu ambaye nimetokea kumpenda katika hii dunia.
na pasina kupoteza muda nahisi tumenywa, tumela kila kitu. Tuchangie kile kidogo ambacho tulikiandaa, nayo ni keki. Amina.
Stop! Ni nini unalitenda Benjamin? Nakuuliza ni nini unalitenda?
Vincent, hivi nini lakini kuja kuniambia sherehe yangu lakini?
Umati wa watu. Nasikitika kuambia kama huyu mwanamke sio mke wake Benjamin, anafanya naye ibada, ila ni mke wangu.
Vincent, kipi unanifanyia?
Hivi Adasa, ni mara ngapi nimekuambia kama hufai kuwa na mwanamke kama huyu, unafaa kuwa na mwanaume kama mimi.
Hivi Vincent, una hakika na kile kitu ambacho unaongea?
Nadhani umenisikia, nimekuambia jaribu kunipenda mimi upate riski ya maisha. Adasa, utanipenda utanipenda?
No, hata kupenda kabisa.
Sikiza nikwambie Vincent, penda kupenda, sio kupenda achana naye.
Hivi Adasa, ni mara ngapi nimekuambia kuja uwe tabibu wa moyo wangu? Na nadhani kile kitu nitakupa mama. Why?
Vincent, lakini hujui unazalisha kabisa mbele ya watu.
Hakuna cha kuzalisha. Ninachukua hapa kama swala moja tu, ama kama swali moja nakuuliza, upo tayari kumwacha Adasa ama upo tayari?
Sipo tayari.
Upo tayari? Upo tayari?
Vincent,
Sikia nikwambie, siku zote kamanda ogopi vita isipokuwa kufa ndo halisi.
Nadhani siku zote nimekuambia hamna thamani yote. Afadhali unazijua historia zangu. Kwa nini unaamua kunitisha mimi? Eh? Umati wa watu ni yako.
Yes.
Jefa.
Yes.
Steven, Mariana, fanyeni kazi.
Vincent, kipi unakifanya Vincent? Please nakuomba tafadhali.
Nimekuambia nipo tayari kukuua sababu ADASSA. Nipo tayari.
Niachie. My God, niachie birthday yangu. Tutaongea nyumba tafadhali nakuomba. Vincent.
Okay. Watu wangu, nisikilizeni. Tupo kwa umati wa watu. One day on one time. Benjamin na ADASSA watajua mimi nani. Let us go.
Okay, basi naomba samanini. I'm sorry kabisa. Samahani kwa kile kimetokea, lakini sikutaka kwangu, no. Bali basi Benjamin, hamna shida. Usio na shaka. Sote tuko tayari na Benjamin. Ndio. Basi makofi ya juu tafadhali.
Vipi?
Safi.
Kwa poa. Benjamin yupo? Yuko wapi?
Samahani kaka, wewe nani?
Nakuuliza Benjamin yupo?
Ah, Benjamin ametoka hapa.
Wewe usinidanganye mimi. Benjamin yuko wapi? Wewe hujasikia? Hivyo wewe.
Wewe unakataa kuongea. Unakataa kuongea wewe. Unakataa kuongea.
Ongea wewe, nitakumaliza.
Sijui.
Kaka yako yuko wapi sasa hivi? Mshike. Wewe kaka yako yuko wapi?
Iko wapi?
Kaka yako yuko wapi sasa hivi?
Iko wapi?
Hey. Ishia hapo hapo.
Wewe
Mwana mbaya nyumbani kwetu.
Jefa, hatuna muda wa kupoteza.
unakuja kuuawa.
Malize mara moja. Hatuna muda wa kuongea mengi. Jefa nini?
Okay. Tuna muda kupoteza.
Hatuwezi kukuacha.
Dogo. Hello.
Sikuzamiria huwa nyinyi ndo mnaweza kuzalisha kamboni. Na sidhani kama naweza kumkovasi mtu yote yule. Ya kama mtu una silaha afu kuje kushindwa kumaliza mtu asiyekuwa na silaha yoyote, ama asiyekuwa na manati ama na panga.
Ndio maana nahitaji moja kwa moja mniambie namna gani jambo lilitendeka. Miracle,
Boss, yani tumeng'ang'aniza, tumefanya namna yote ya kumpiga marisasi, lakini imekataa.
toba. Nakuambia tena toba. Haiwezekani mtu ana akili zake timamu kuja kumshinda mtu ingalau uko na marisasi. Jefa,
Bosi wangu, pengine yule atakuwa na nguvu zile zisizokuwa za kawaida sababu
komia pale. Nadhani Benjamin mimi naye tutakuwa tumekomaa pamoja. Na sidhani kama kuna siri yote ile ama nitakuwa sijui. Sababu siri zake zote nazijua, siri zangu zote nazijua.
Samahani bosi.
Usiende kumchemsha mtu aliyekuwa amelala. Usijifanye kuingia pangoni mwa simba afu muogope simba. Na huwa siku zote huongea, mtoto aking'ang'ana kucheza na wembe muachie, itakapomkata ndo utajua uchungu wa wembe.
Lakini boss, tumeamua hata kutumia mikono na
Natambua hapa ni Unity in Secrets, maana hakuna siri yote itakayotoka nje.
haikuwezekana.
Kwangu mumefeli. Leo nitakuja kujua kama ulichokifanya si jambo sahihi kwangu. Do the job. Do the job. Itakuwa ni kama maonjo tu, maana mnapata utamu wa kushindwa kufanya kazi. Nitakachoomba na mutaka malkia wangu, tabibu wa moyo wangu, maana niliwapea kazi ya kumaliza Benjamin mmeshindwa, na ijapokuwa ilikuwa madili tumepanga pamoja. Na mutaka malkia, mpotelee mbali, mpotelee mbali kwa macho yangu, mwandamane nao.
Dada, habari kule ulipoenda?
Wewe acha tu.
Afu kwa nini manyeka? Yaani mkueleza tena kwamba kama mnani mnaenda kufanya huko nini tena shida kweli?
Nadhani kama Eric ndo atakupea jibu.
Hivi, ulihitaji tupate huko?
Yaani nikwambia kweli. Kila siku tukishinda hapa mimi na Eric. Mimi najisikia nimechoka kweli. Yaani tunataka tuone rangi nini mnaenda kufuata huko. Kesho sibaki. Yaani kwanza sasa hivi nakwambia Eric. Karibu.
Nauliza nani karibu wewe?
Baba.
Sijui anasaidia nini.
Unajua na mtu atusaidia sisi, unahitajika.
Hivi nyinyi, ni mara ngapi nitawaambia kwamba sipendi?
Mwanamke mbishi sana, ila najua ubishi wako utakwisha leo.
Utatoka ama utoki? Na kuuliza tena, utatoka ama?
Sitaondoka baba.
Samahani baba. Samahani.
Mwanamke, naulizwa mara tena.
No, baba, no. No,
Mighty wewe.
no, bro, please forgive me. Forgive.
Unakuwa mgumu sana hivi. Shida kumshauri dada yako wewe.
Mbishi, mighty.
Weka mkono nyuma. Inuka. Inuka wewe.
Dada. Dada.
Kimya.
Maliza. Maliza.
Adasa iko kwenye mara. Karibu malkia wangu ADASSA. Miracle, Saidat, mfungue kamba.
Numbers.
Mrembo wangu, mrembo wangu, jinsi alivyorembua. Saidat,
Numbers.
Miracle nje. Malkia wangu, chukua nafasi. Najua safari ilikuwa ndefu sana, maana kuna vituko na vikatili ulivyovipitia. By the way, najua kuna vitu viwili tofauti sana. Kuna swali na swala. Maana swali huendana na jibu na swala huendana na pendekezo. ADASSA wangu, nashukuru kuona jinsi ulivyokuwa mrembo, jinsi Mungu alivyokuumba. Nikijaribu kuzamiria mapenzi yako naona matamu sana. ADASSA, nakuomba uniwe radhi ama unisamehe kwa mambo yote ambayo yametokea, maana niliyofanya haikuwa kwa mapenzi yangu, lakini ilikuwa kwangu kama sharti.
Sikiza nikwambie Vincent, unajua kwamba nakuchukia. Kumbuka umeoa ndugu zangu kwa ajili ya mapenzi tu.
Naomba Mwenyezi Mungu alaze mahali pema wadogo wake. Kinginecho kile, unapozidi kunichukia nazidi kukupenda, maana unapolia nachukua vile vile jinsi msichana alivyomwosha Yesu Kristo miguu. Tambua, mimi sitofurahia kukuona ukiishi ziki, maana unafaa kuishi riziki. Ukinipenda leo utaitwa queen, utaitwa king wa nyumba. Popote utakapoelekea, my handsome boys, my beautiful girls watakuwekea ulinzi na utaitwa mama watoto wangu. Tambua, nitakupa chochote, magari ninazo, mapesa ninazo, utaitwa malkia. ADASSA, utanipa nafasi ama utanipa nafasi?
Sikiza nikwambie Vincent, sijui gari yako, sijui nyumba yako, sijui mashikaji yako. Kwa nini umeshindwa kupeleka wazazi wako makaburini wakazika nao?
ADASSA, unapozidi kunitukana na kunitusi nazidi kukupenda, maana na kuona nyota, naona taa inayoniangaza mimi.
Jina lao.
Malkia wangu, nafurahi kuona jinsi Mungu alivyokuumba mrembo. Malkia wangu ADASSA, utanipa nafasi ama utanipa?
Kwanza mimi nakushangaa. Wewe mwanaume mzima hata hujui kujitetea mbele za mwanamke.
ADASSA, yaani unaamua kuanza kunitusi na kuanza kunitukana katika hema yangu. Nitakachokwambia, sidhani kama kuna popote ambapo unaweza kuelekea ili unikimbie mimi. Binadamu yoyote hawezi kunitisha, ila anayeweza kunitisha ni kifo. Utanipa nafasi, utanipa.
Siwezi kupenda.
Utanipa nafasi, utanipa. ADASSA, nakuuliza, utanipa nafasi, utanipa nafasi.
Siwezi kupenda.
Nakuuliza tena, utanipa nafasi, utanipa.
Siwezi